LEMUTUZ hakuwa mshabiki wa timu yoyote hizi zilizokuwa kubwa. Leo nawapeni siri na mzee Malecela atanithibitishia. LEMUTUZ alikuwa ni mshabiki wa Pan Africa Club maarufu miaka 70 na 80, inaitwa Pan Africa, iliyoanzishwa ubavuni mwa Yanga. Na kama kuna mtu mkiona naandika andika historia za Pani, sijui wachezaji wa zamani wa Pani, nilikuwa napewa na LEMUTUZ. Naenda kufanya tu uthibitisho kwa wazee wangu. LEMUTUZ anaijua vizuri Pan Africa na alikuwa mshabiki kindakindaki wa Pan Africa. Hata juzi baba yangu mdogo mmoja anaishi Ulaya anaitwa Kasim Manara, alikuwa mchezaji wa Pani, alirudi hapa akasema huyu sio William, anamuita kwa jina lake William. Wakaanza kukumbushana stori za zamani, ni age mate wake. Kwa hiyo LEMUTUZ ni mfuasi wa Pani. Baadaye kwa kuwa mimi rafiki yake nilienda Simba, ndio akaja Simba. Nakwambieni kitu hiki, na mzee John yupo hapa, sisemi vitu ambavyo yupo mzee Malecela na kaka zake wapo kina Samuel. Hawa ni kundi la watu walioingia Simba kama walivyohama nilivyohama na mimi, wako wengi. Kwa hiyo William ni mshabiki wa Pani, alikwenda Simba kunifata mimi, na kwa kuthibitisha, nasoma message yake ya juzi Jumaa, tunacheza mechi ya ukabidhi wa ubingwa. Asubuhi kanitumia message, kaka, naomba tiketi za watu wawili, mimi na nipo na Mbebezi, twende Chamazi kuangalia mechi ya Yanga siku aliyofariki. Hapa sithibitishi kwamba alikuwa Yanga, bado nasisitiza LEMUTUZ alikuwa mshabiki wa Pani. Hayo ya ubingwa ni sikukosa, si ilikuwa ni nongwa tu za kawaida, tuendelee nazo. Neno moja ambalo mimi nimejifunza kwa LEMUTUZ, labda kwa sababu ya American spirit, LEMUTUZ ndio mwanadamu anayechunga muda kuliko yoyote nilipata kukutana naye katika kizazi hiki. Huna mahali mmekubaliana, mheshimiwa mzee, kwamba tunakubaliana saa 4 kamili, LEMUTUZ afike 4:05. Haiwezekani. Hana excuse zetu za kwamba foleni, si nimechelewa, unajua sasa hivi Dar es Salaam hana hiyo. Mimi wa kwangu mara nyingi nafanya tafrija za kuwakaribisha rafiki zangu, ndugu zangu. Unawaambia watu wafike saa 1, LEMUTUZ moja kasorobo yuko nje ya gate. Anawaambia mimi nishafika. Wengine wanafika saa 2:30, wengine saa 3. Amenifundisha kuchunga muda, amenifundisha kuchunga miadi. Lakini kubwa zaidi, LEMUTUZ hapendi kuomba. Yaani sio kwamba alikuwa na hela nyingi LEMUTUZ, lakini LEMUTUZ haombi. Haombi, ananasa mpaka shekhe, sasa hivi nafanyaje? Haombi kabisa. Anasema labda hii, anasema hii ni American spirit. Unajua wakati mwingine ile American spirit inakutofautisha tabia zako na sisi wa Usoke. Sababu haiwezekani mwanadamu haombi.